Nape, unajua hapa WhatsApp hawaruhusu. Kwa hiyo mimi nadhani vizuri umpelekee, lakini muombe tu kwamba mwambie bwana, hawa jamaa wanatoa statement leo. Unafikiri tumpe nakala ya hiyo statement?
Hapana, hapana.
Tusimpe, basi ataisoma. Tumwambie basi sasa hivi wanaiandaa mzee, wataitoa leo, lakini ila tu walikuwa wanaomba kama ukiulizwa kama umepokea barua yetu tu useme basi nimeipokea, tutaiangalia kama tutakavyofanyia kazi basi.
Sawa.
Unajua akiweza tu kuwajibu waandishi kwamba barua tumepokelewa, hata usipofanya chochote,
Basi ni story kubwa sana.
story kubwa sana.
Inatosha. Mwenyewe nimemwambia kwamba umenipa barua nampelekea, kwa hiyo ameniambia nimpelekee saa 6 hii.
Sana. Saa 6 nyumbani.
So nyumbani kwake.
Basi wewe nenda, nenda hata saa 7.
Sawa.
Ninyi mnaiflash lini? Saa ngapi?
Leo jioni.
Saa ngapi mnaiflash?
Kwenye print media saa 9, kwenye social media saa 3 usiku.
Itakuwa haija nani? Itakuwa haijachelewa saa 9. Sio watakuwa wameshatengeneza story zao.
Tumewaandaa.
Okay, sawa. Na they are ready to cooperate.
They are ready kwa sababu we told them kwamba tunayo story kubwa na we just put, tumechukua exclusive magazeti manne.
Oh, very good. Basi hayo yanatosha. Hayo yanatosha.
Hayo yanatosha.
Na nimeshazungumza na mzee Makamba, tumekubaliana baada ya saa 8 funga simu yako, usimjibu mtu yoyote basi.
Mwananchi, Citizen. Sawa.
Kwa sababu tumesha saini hapo, kila mtu anajua saini, tumesaini na kuna nembo pale. Umemsikia leo bwana, jana bwana mkubwa alichosema?
Asaje.
Mimi nadhani kitu inamla kichwani sasa. Amesema alikuwa anamkaribisha Museveni akasema, mimi bwana nashukuru kwamba umekuja. Unajua sisi wote hatujafika hapa peke yetu, tumefikishwa na watu, na kuna tabia kwamba watu wanaposaidiwa wakafika juu wanawasahau wale waliowasaidia.
Kasema hivyo?
Ndio kasema hivyo, nimemshangaa sana mimi. Lakini ukitaka kujua ni mtu amechanganyikiwa, eti anasema wewe Museveni bwana mwenzangu, wewe ni katika marais waliokaa sana madarakani.
Labda haiwezekani.
Ndio, na wewe umemkaribia ile rais mmoja wa Mali huko. Hakuna rais wa Mali amekaa madarakani. Rais wa Mali ana miaka mmoja sijui miwili. Rais aliyekaa madarakani kuliko wote ni yuko Cameroon. Hata hajui Nape. Anasema huko Mali huko. Hakuna nchi inaitwa Mali.
Jamaa mshamba sana.
Sio tu mshamba, amechanganyikiwa. Akasema unajua mara nyingi sana tunasahau. Alikuwa anamwambia tunakushukuru sana kwamba umemtizama Mama Maria, umemtunza. Hii ni kwa kutambua kwamba umesaidiwa na mwalimu kufika hapo ulipofika. Tabu yetu sisi ni kwamba huwa tunawasahau waliotusaidia tukafika hapo juu tulipofika. Tukishafika tunawasahau hao.
Lakini hii ni ishara kwamba hii kitu inamtafuna.
No, inamtafuna sana Nape. Kwa sababu unajua si mzee Mkapa amemwambia bwana yeye kuna mambo yanaendelea hapa sio mazuri. Na mimi nataka ukifika mimi ni wa kwanza kuja kukuona. Kwa sababu hii si sawa mambo yanayokwenda hapa sasa hivi. Sasa inampa tabu, hata kurudi da anaogopa.
Sasa atamkimbia mpaka lini? Itabidi arudi tu.
Anasikia? Na Mkapa mimi nimezungumza naye kwa simu. Ameniambia Abdu, what is going on? As if tumpata, nimwambia lakini mzee na ninyi mnatukanwa. Kila mtu unakutana naye anakuambia lakini jamani mbona mmekaa kimya? Unajua si ninyi mkisema na sisi tutapata moyo. Mimi naamini tutakapozungumza watu wengi sana watapata ujasiri.
Sana wengi walikuwa wanasubiri mtu a break the ice.
Nakwambia jana tumesafiri na mfanyabiashara mmoja mkubwa kwenye gari. Rafiki yangu tunamfahamu anashughulika na mambo ya shipping. Akaniambia mzee, tunakubalije nchi inachezewa namna hii? Sasa ninyi semeni, ninyi mkisema na sisi wengine tutapata moyo.
Let's see how this is going to be, kwa sababu hii nadhani itakuwa mwanzo mzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini sijui kama Jenerali amekwambia, tumetafuta watu wa kuunga mkono.
Sawa. Umewapata?
Nimeongea na Professor Mark, amekubali.
Oh, very good.
Amekubali. Alafu nitamtafuta mzee Warioba mimi kesho asubuhi au atakubali.
Mtafute Warioba. Alafu hebu mpigie tu huyo rafiki yako nani Mzindakaya, mwambie bwana ndugu yetu hayupo hivyo kwa mwanae,
Mm.
lakini bwana anakuomba basi useme tu kwamba tunaomba wazee walitizame jambo hilo kwa sababu huko tunakokwenda si kuzuri. Aseme tu hivyo.
Sawa, ngoja nitamtafuta. Mnafiki lakini.
Asimlaumu mtu yoyote, lakini aseme tu huko tunakokwenda sio sawa. Kuna wakati umefika wa hiki chama kutizama. Aseme tu maneno ya jumla jumla. You see, kwa sababu inawezekana anakaogopa kusema, lakini aseme tu something. Hebu mtafute Mzindakaya.
Sawa, ngoja nitamtafuta.